Evening, good afternoon, good morning everyone, wherever you are, my good fans. Where are you watching me from? This guy called Levyne TV, mimi nakwambia amekanyaga live wire na nitahakikisha kila mtu apate haki yake. Jana alisema he didn't deal with line online sheets. Sasa hiyo online sheets, jana naona kama nyinyi ni masheets unamtumia pesa. Wacha pambane na huyo huyo jamaa anajiita, wacha pambane na hao wanawashughulikia. Wacha pambane hizo pesa zote yameiba kwa nyinyi, wacha apambane na hiyo hali peke yake. Only if you are a fool you send that man that guy money. Sasa mimi nakwambia hivi, sisi a good Samaritan, good Samaritan who is stealing from people, let him ang'ang'ane na hali yake, let him ang'ang'ane na hali yake. A good Samaritan who is stealing from people anasaidia Roba, sijui Roba dono huyo kiwete huyo. Hatujakataa kila mtu anaweza kuwa kiwete, but huyu jamaa ameibia watu wengi. Huyu Levyne TV ameibia watu wengi. So kama ako na hiyo roho ya huruma ya kusaidia huyo kiwete, let him help him, wacha msaidie bana. Sikuje mnamtumia pesa alafu mkishamtumia pesa anakuja anasema he didn't deal with the online sheets. He didn't deal with the online sheets. Ati huku wengine watu wake wanasema, wengine wanasema kwani walimbebea bunduki wakatuma. Sasa mtu kama huyo, you want to help someone through you, then anasema he didn't deal with the online sheets. Kuwa makini na huyu jamaa anaitwa Levyne, mimi nitamshika hiyo free free. Wacha huyu mwenye huyu alituma yangu huyo pesa kwa hii kesi ambayo ilifika kwa meza yangu, wacha kuje. Saa hii my friends, usiwahi tuma pesa ovyo ovyo. Tuma pesa kwa wale umejua this person helping see people direct. I'm repeating. Someone like Dan Gulu helping people, Chisaka helping, Ibra helping. Hmm? Wale wako kwa shida, Dave sina Dave is someone wako kumtumia pesa. Unajua huyu pesa yangu kumbe imefanya kazi na hii na hii na hii. Kwa kama sina Dave. Eh? Director Jesse yako na shida. Sasa watu wakamcontribute hapa kuna shida. Let's contribute for him. Lakini someone anakwambia na unamtumia pesa alafu wanasema atakusaidia na mganga yake. Let's stop that, watu wa nje. Tufanye tu, usidanganywe na kila mtu. Wewe kama kuna problem kuja Kenya utatue problem yako ukiwa. Lakini tabia ya kutuma pesa kwa watu ovyo ovyo, stop it. Stop, stop it. Mimi nikuchanua tu. Mtu asikuja hapa kuniambia kwani ni pesa zako. Mimi sitaki ulie. Unaweza fanya kazi for so long, rudi nyumbani bila lolote. Watu wamekukona. Mwenye umemtumia hiyo pesa, yeye anafalisha bibi yake. Yeye anapeleka watoto wake shule na hiyo pesa yako. Yeye anaenda kununua gari kubwa. Yeye anaenda kujenga nyumba kubwa. Anakuacha hapo unahangaika. Mimi nakwambia ukweli. Help someone ambaye umejua. Tuma pesa yako hata mtu ambaye umejua this person is going to do this and this. Sijakataa mtu, kila mtu ako na njia yake ya kupata pesa. But tuma pesa kama mtu ambaye umejua this person is going to do this and this. But usitume pesa kwa daganga, kwa waganga na kwambia huu nitakusaidia, huu nitafanya nini. Hiyo lazima tukome. Kuna design mpya imeingia ya kuibia watu. Sasa hapa ndio nataka unisikize kwa makini. Hii design ni dangerous. It's very very dangerous. Na bila kusema hii design mtakuja kulia siku moja. Okay, sasa hii design kitambo nadhani mnaweza sikia, unaweza recall someone can send you a message, M-Pesa message ya kutuma pesa. Anakuforwardia kwa simu yako, alafu anakupigia simu. Anakwambia, "Oh Simeon, kuna pesa nimekutumia hapo, umeona?" Wewe bila kwenda kwa M-Pesa kuangalia, wewe umechukua hii pesa. Eh, tuma kwa hii namba, tuma nitume, usitume kwa hii namba tena, tuma kwa hii namba na kutumia hapo namba hiyo. Unaregeza. Wewe unadhani umeregeza pesa yake, kumbe umeregeza yako. Kama ulikuwa na 10,000 kwa M-Pesa, amekutumia 10, hiyo imeenda yote. 5, hiyo imeenda yote. Hivyo hivyo, it depends kuna pesa ngapi kwa pesa yako. Hii design ilikuwa dangerous na imeibia watu wengi. Imeibia watu wengi. Saa hii wacha nikuelezee. Mtu kuna juzi hapa juzi mtu amepiga rafiki yangu. Anasema yeye ni Safaricom.
Yako Nairobi headquarter. Anakuuliza, hakuna wale wizi, wale wanaiba wanakuwa na voice soft soft sana. Wale wanakuibia wanakuwa na voice soft. Hello, umefanya hivi na hivi, line yako iko na shida fulani, tafadhali don't dare sending, don't go through your M-Pesa. Atiji anakuita jina lako kabisa. Hao watu ni watu ambao wamefungwa na anajaribu kila namba kutuma pesa. Ukiona jina lako anakupigia simu, anasema jina lako si wewe ni nani nani, wewe ni Uncle Simeon, yeah. Nini, M-Pesa iko na hiyo line yako umeregister namba ngapi? Ni ID ngapi? Mwambie sijui. Kuwa rude. Ukikuwa rude zaidi utapata na kutusi. Pumbavu kama nyanyako ataanza kukutusi. So mimi najua. Alafu design nyingine pia imetoka. Hii design bado inaendelea hadi saa hii. Mtu anakupigia simu, for example wewe uko Nairobi na mimi niko Lamu. Anakupigia simu na kwambia unataka uende kwa agent yoyote hapo. Chukua hii namba yako, chukua hii namba. Unachukua hii namba ya Safaricom, ile ile ya Safaricom. Hii 0722. Ile ya Safaricom. Sasa unaenda kwa mtu agent, yeye amejua unaongea na, anakwambia huyo kijana kuna shida, line yake kuna shida, muweke pesa kama hii kama hii kama hii kama hii. Kama ni wewe ni agent mjinga, unaweza weka. Unaona ni Safaricom, namba ya Safaricom si nini, inaanza na 0722. Si namba ya Safaricom. Utachukua pesa umeenda na ujui, utajua kumbe umeibiwa. Hiyo umeibiwa. Mtu asikuje kama unafanya kazi ya M-Pesa, mtu asikuje kwa nyumba yako, kwa duka lako, anakwambia client anakwambia hebu ongea na huyu agent, ongea na huyu mtu wa Safaricom, amesema nikuje kwa nani M-Pesa agent. Mwambie huwezi msaidia, mwambie wewe mfukuze, mwambie aenda kwa agent mwingine. For you to save yourself. Mtu client asikuje, wewe ni M-Pesa agent, client asikukujie anakwambia ongea na huyu mtu wa Safaricom, mwambie kwende huko, aende kwa Safaricom customer care huko. Hiyo nimemaliza. Kuna sasa design nyingine imeingia, ijaanza kufanya kazi lakini soon itafanya. Very dangerous. Nimeshasikia kuluna, tumeanza kufanya investigation yangu. By the way, mambo ya wizi wizi, me I deal with that. Cases kama hizo. Nikikupata, hey. Hey. Hakuna hata nikuenda kwa mganga. Ile mapito, ile mateso utapitia itashinda, it will serve as an example. Levyne, be careful. Sasa hii design imeingia, ni design mpya. Hii design wacha nikwambie venye watakuwa wameiba. Kwa sababu walishagundua ile design ya kutuma message ya M-Pesa kwa simu yako, watu wameshajua. So wanakuja na design nyingine. Hii design nyingine is the worst. Is the worst. Watakutumia sasa pesa real kwa M-Pesa yako. Real. Kama ni 20 wanakutumia M-Pesa real. Real. Pesa real kwa akaunti yako. Sio pesa fake, pesa real. Hadi nakupigia simu. Na kweli kwenda kuangalia balance yako unapata ni hiyo pesa. Unapata ni hiyo pesa ameweka. Amekuweka 20,000, anakuambia oh, pesa ingine inaingia kwa simu yako hapo wrong place, niregeshe. Unakimbia kwa M-Pesa unaangalia. Pakala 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 pakala. Unaenda kuangalia. The moment umeangalia utapata pesa zako zote. The moment utaweka tu PIN, manake what these people really need from you, they only need your PIN number. They only need your PIN number. Narudia. They only need your PIN number. I want to help you. These people, they only need your PIN number. The moment umeweka PIN M-Pesa yako, kama alituma 10,000 na wewe ulikuwa na 5,000 hapo kwa M-Pesa yako, hizo pesa zitaenda zote. The moment amesema amekutumia pesa, unakimbia, umekimbia kwa M-Pesa PIN kuangalia, kwa M-Pesa balance kuangalia. The moment umeweka ile PIN yako, the moment pesa yako imeenda kwa huyo yote. Manake wale wako macho wamekaa tu mahali wanaangalia watu hivi, wako na ma computers. Hii ndio wizi sahi inaendelea. Tunafanya investigation, tunataka tujue ofisi yao watu iko wapi. Hii ndio investigation tayari tunataka kufanya. Tulishashika moja yao. We want to know where are these people located. That's what we are doing.
That's what we are doing now. So wewe Levyne, kuwa ready. Evelyn, ulitumia huyu jamaa pesa, lakini mtu ambaye ni uko na free, uko na evidence na tutahakikisha umepata haki yako. Sasa the moment utaweka pin namba yako, mtu amekutumia 50,000 na wewe ulikuwa na 50,000 kwa M-Pesa yako. Utapata, hey, pesa nimepata kweli. Ukiangalia balance yako, unajua itakuja pale M-Pesa, itakuja pale sha, itakuja na balance alikuwa nayo, unapata hey, nilikuwa na 50,000, sasa niko na 100,000. Wow, this good. Wacha niangalie kama hii pesa ni real kwa M-Pesa yangu. Ukienda the moment unaenda kuangalia pip, pesa yote imeenda yote, unabaki zero. So what can we do? You know, kila kitu ambayo inakuanza na disadvantages lazima ikuwe na advantage. So solution to this, mtu akikutumia pesa, mtu ambayo haukuwa unatarajia akutumie pesa, hata muda ambao yani pesa yoyote ikiingia kwa simu yako kwa mtu ambayo ulikuwa utarajii au kwa unatarajia akutumanie pesa imeingia ghafla kwa simu yako, alafu ukapigie simu, hata bila kukupigiwa simu, ile namba imetuma pesa siko pale, piga hiyo namba. Kama umepata pesa kwa the wrong person, piga hiyo namba before going to any M-Pesa pin. Mtu akikutumia namba, mtu akikutumia pesa, usiharakishe kuangalia kwenda balance. Do this, akikupiga simu mwambie naangalia. But what you should do first, now this is the main point of this matter. What you should do first, you need to put a wrong pin. Kama pin yako ni mwaka yako ya kuzaliwa, weka mwaka ya mama yako kuzaliwa, baba yako kuzaliwa, ama mtoto yenu mwingine kuzaliwa. Usiweke ile exact pin. Mtu amesema amekutumia pesa, mtu ambaye hujui. Ati unasema uregeshe. Hata utaregesha. So long as umeweka pin namba yako, pop, pesa yote imeenda kwake. Imekuwa forwarded kwake. This is very dangerous. Ni yani hawa watu wanafanya kazi kwa Safaricom wamekuja na hiyo mtindo na kuibia watu. Sana wewe Levyne pia anafuatilia hiyo maneno. Sasa mtu akikutumia pesa kwa, narudia, mtu akikutumia pesa, mtu ambaye haukuwa unatarajia atakutumia pesa. What you should do first, enda kwa pesa yako na my account, check balance, weka pin, wrong pin. The first pin, weka wrong pin. The first pin weka nini? Wrong pin. Kama wewe uko na pin ambayo ni 1994, sijui ya nini 2023, weka wrong pin first. Weka wrong pin first. Then itakuwa umeblock ile pesa yako, ile yake ndio itarudi. Ile pesa yako ilikuwa kwa pesa yako, utakuwa umeblock. Ile yake alikutumania ndio itarudi kwake. Hiyo ndio njia ya kuweza au mawizi sahi. Itarudi kwake. Ile yako itabaki. Na ukiweka the right pin the first time umepata pesa kwa mtu ambaye unatarajia na umeweka the correct pin, utalia kwa choo. Pesa yako itaenda if yote. Na usiseme siku kwambia, watch this video till end. Haya.